Mtazamaji wa Makweme Sports, karibu kokote pale ulipo kunako katika dondoo na tetesi za usajili kutokea hapa nyumbani Tanzania. Mimi naitwa Juma Makweme na hii ni Makweme Sports. Usisahau kusubscribe na kugonga alama kengele. Ebana, taarifa tulizonazo ni kuhusiana na Elia Mpanzu Kibisawala, mchezaji tegemeo kwa sasa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ebana, kwenye usajili ama kwenye ligi ya Tanzania kwa sasa hivi miamba wawili Simba na Yanga wamekuwa wakitunishiana misuli, lakini pia vile vile undava undava ukifanyika, ubabe ukifanyika, hasa katika masuala mbalimbali ya kiusajili. Unakumbuka sakata la Chama kutoka Simba kwenda Yanga, unalikumbuka sakata la Bernard Morrison kutoka Yanga kwenda Simba, unalikumbuka pia sakata la Khalid Aucho ambaye alitarajiwa kutua ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mwisho wa siku akaelekea kule Yanga. Lakini pia unalikumbuka sakata la Luis Jose Miquissone ambaye alishaanza kufanya mazungumzo na Yanga, lakini mwisho siku akaenda kutimkia ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ebana, linaweza likajirudia tena hili, na hii ni baada ya kuzipata taarifa kwamba uongozi wa Young Africans chini ya mdhamini wao ama mfadhili wao GSM amepelekewa jina la Elie Mpanzu ambaye kwa mujibu wa taarifa mbalimbali zinaeleza kwamba Mpanzu mkataba wake na Simba ni wa miezi 6 na si miaka 2 kama ambavyo wanasimba wengi wanavyofahamu. Kwa sasa hivi kuna vita kubwa kati ya Simba na Yanga kumbakisha Elia Mpanzu pale Simba, lakini pia vita nyingine ni Yanga kumchomoa Elia Mpanzu Kibisawala na kumfanya kuwa mchezaji wao katika msimu unaofuata wa 2025 2026. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali ambavyo tumefanikiwa kuzungumza navyo ndani ya Makweme Sports, vinaeleza kwamba ukweli usiopingika ni kwamba Elia Mpanzu Kibisawala alisajiliwa na Simba, lakini akiwa na mkopo, akiwa na mkataba miezi 6 kama sehemu ya kumtazama ama kama sehemu ya kumjaribu kama anaweza kudeliver ama anaweza kuonyesha kile ambacho anakihitaji ndio aweze kumuongezea mkataba mwingine ndani ya klabu hiyo. Sasa hizo taarifa zimevuja na Yanga wamegundua kwamba Elie Mpanzu Kibisawala amesajiliwa na Simba lakini akiwa na mkataba wa miezi 6 ambao mpaka dirisha hili kukamilika basi mchezaji huyu atakuwa huru na atakuwa na uwezo wa kuongea na timu yoyote. Sasa vita kubwa ni kwamba GSM amepelekewa jina hilo mezani na amewaambia wafanye watakavyofanya ama wafanye juu chini, Elia Mpanzu msimu ujao aweze kutumikia katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo tukasema tukusogezee kupitia Makweme Sports kwamba kuna uwezekano mkubwa Elia Mpanzu akacheza ndani ya Yanga msimu unaofuata, na hii ni kwa sababu ya mkataba wake wa miezi 6 ndani ya klabu yake ya Simba, na Yanga hili wameshalijua na wanatumia nguvu kubwa na fedha nyingi kuwaumiza Simba, lakini pia kufanya kama sehemu ya kulipiza kisasi kwa sababu jeraha lao ambalo waliwekwa na Simba kuhusiana na mchezaji Bernard Morrison bado hawajalisahau mpaka leo. Kama mna kumbukumbu vizuri, Bernard Morrison Yanga walituaminisha kwamba alikuwa na mkataba miaka 2, lakini kumbe alikuwa na mkataba miezi 6, na Simba wakalichungulia lile dili, mwisho wa siku akamsajili Bernard Morrison kama mchezaji huru. Kwa hiyo kwa mujibu wa tetesi na taarifa ambazo tumezipata za ndani kabisa ni kwamba Elie Mpanzu Kibisawala ana mkataba miezi 6 na Yanga hili wamelichungulia na wanaamini wana uwezo wa kumchukua Elie Mpanzu Kibisawala na wakalipiza kile ambacho alishawahi kufanyiwa na Simba kwa Bernard Morrison. Weka komenti yako kistaarabu hapo Makweme Sports, lakini usisahau kusubscribe na kugonga alama kengele. Makweme Sports, sisi ni michezo. Usikae mbali na Makweme Sports kwa ajili ya kuzifahamu zingine nyingi za kimichezo katika kipindi hiki cha tetesi za usajili ndani ya Tanzania na nje ya mipaka Tanzania.